Uponyaji wa kimungu. Siku hizi kuna uponyaji mwingi, lakini mimi nazungumza uponyaji wa kimungu. Hebu fungua Biblia yako katika Luka 4, Luka 4. Haleluya. Luka 4 tasoma mstari wa 38 mpaka 44, Mathayo 8 mstari wa 16 mpaka 17. 4 38. Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni, mamaye mkwewe alikuwa ameshikwa homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa wagonjwa wenye maradhi mbalimbali walioleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe umwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa yeye ndiye Kristo. Hata kulipokucha, alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hii nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Mathayo mlango wa 8, Mathayo mlango wa 8 mstari wa 16. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Tumalizie katika Zaburi 103. Zaburi 103. Zaburi 103. Zaburi 103. Mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai.
Katika ule mlango wa 4 ambao tumesoma, lakini tukisoma mstari wa 19 katika pale Injili ya Yohana ambapo tumesoma, tukisoma katika ile Luka, pale Luka ambapo tumesoma, tukianza na ule mstari wa 19, tunaona kazi ya Yesu iliyomleta hapa duniani. Ule mstari wa 18 mpaka 19 unasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Maneno haya ninataka nianze kwa hapa. Tunaona hapa Biblia inasema kwamba yeye mwenyewe alichukua chuo cha Nabii Isaya mlango wa 61. Alikuwa katika sinagogi, akachukua chuo akasoma mahali ambapo panamhusu yeye, kwamba sasa yale ambayo miaka mingi Nabii Isaya alitabiri juu ya habari zake na juu ya kazi zake atakazozifanya sasa zimetimia na kazi inaanza. Kwa hiyo akachukua mahali pale akasoma habari zinamhusu mwenyewe na kutangaza kwamba sasa kazi imeanza. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa ajabu, lakini siku ya kubatizwa kwake kulikuwa kwa ajabu. Wakati wa kubatizwa kwake, Biblia inazungumza katika kitabu cha Luka, alipokuwa anabatizwa, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu alishuka juu yake, na watu wote waliokuwepo katika pale Jordan wakati Yesu anabatizwa waliona. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu alionekana kama hua akishuka juu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo walimwona Yesu akibatizwa, lakini pia baada ya Roho Mtakatifu kushuka, sauti ilitoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayopendezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo unaanza kuona baada ya miaka 30 ya utu, alipofikiza miaka 30, sasa katika miaka ile 30 anaanza huduma. Kitu cha kwanza alibatizwa, lakini alitiwa nguvu, akajazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana kashuka kama hua, roho wa utendaji, roho wa mamlaka, roho wa nguvu katika kutenda na kufanya mambo yote. Tunapoendelea katika mlango huo huo wa 4, tunaona akaingia kwenye majaribu, akajaribiwa majaribu matatu. Ule mlango wa 4 alipojaribiwa majaribu yote akashinda, shetani akashindwa kuanzia pale. Sasa amefika hapa katika hapa ambapo tumesoma, Biblia inasema kwamba akasema, akachukua chuo akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini. Kwa hiyo tunaona hapo mpako wa mafuta. Yesu anaitwa mpaka mafuta, amejaa nguvu. Mpako wa mafuta ni yule ambaye nguvu za kimungu na utendaji wa kimungu unatenda kazi ndani yake. Tunaposoma katika Agano la Kale, yeye Mfalme Daudi ili aweze kufanya kazi na kufanya mambo makubwa na kushinda maadui, alipakwa mafuta na Samueli. Haleluya! Manabii wote ambao walifanya kazi katika Agano la Kale walipakwa mafuta. Makuhani kabla hawajaingia katika kazi za kiroho za kufanya kazi walipakwa mafuta. Mafuta maana yake nini? Maana yake ni uwezo, kuvikwa uwezo, kuvikwa nguvu, kuvikwa mamlaka, kuvikwa utendaji wa kimungu. Maana bila mafuta ya Roho Mtakatifu utendaji wa Mungu hauwezekaniki. Sasa ndio maana tunaposema, ndio maana tunasema Yesu Kristo. Tunaposema Kristo, maana yake ni mpakwa mafuta. Ndio maana yake kwamba amepakwa mafuta katika kutenda. Sasa tunaona anasoma katika kile chuo, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, yule Roho ambaye alishuka wakati wa ubatizo. Sasa anasema yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta. Kwa nini anapakwa mafuta? Mafuta ya nguvu, mafuta ya uweza, mafuta ya kutenda, mafuta ya kufungua. Sasa kazi ambazo tunaziona katika ule mlango, tunaziona kwamba anasema Roho ya Bwana juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Kumbe anasema kazi ziko kama nne. Moja, kuwahubiri maskini habari njema. Maskini hawa ni watu wote ambao wanahitaji msaada wa Mungu. Maskini ni wale wenye njaa na kiu ya haki. Maskini ni wale ambao wanaona katika maisha yao wameshindwa, hawawezi kujitetea wenyewe. Hawa ambao wanahitaji msaada wa Mungu. Mungu anasema kwamba Yesu amekuja kwa ajili yao. Kazi ya kwanza ni kuhubiri. Haleluya. Katika Rumi 8:1-16 anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Kwa hiyo ndani ya Injili kuna nguvu ya ajabu kwa mtu ambaye ametiwa mafuta. Injili inaweza kufungua vifungo, Injili inaweza kuondoa maovu, Injili inafanya mwenye dhambi atambue dhambi zake, atubu na kumgeukia Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Sasa Yesu anazungumza hapa, anasema nimepakwa mafuta. Kazi ya kwanza anasema kuwahubiri maskini, wale wahitaji, wale waliofungwa, wale ambao wametumaini katika nyumba ambazo hazina matumaini. Leo hii kutembea katika nyumba za Iringa, ukienda katika majumba ya Iringa, siku moja nilienda kule kijiweni, nilipita kule chini, nikaona, nikasema maisha gani watu hawa wanaishi? Wanahitaji Injili, wanaishi maisha ambayo hayaeleweki, wao wenyewe hawaoni msaada ulivyo. Lakini mshukuriwe Mungu, na wewe unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kuwa amekufungua. Lakini kilichokufungua ni uweza na Injili na uwezo wa neno la Mungu. Kitu ambacho anazungumza hapa, anasema amenipaka mafuta. Tumeona kwamba anasema kwamba amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Habari za wokovu ni habari njema, ni habari njema kuliko habari zozote unazoweza kusikia. Habari njema zinazohubiriwa za Yesu Kristo zinakuondoa katika hali uliyokuwa nayo, zinakupatanisha na Mungu, zinakurudisha katika ushirika na Mungu. Wakati ambapo umeharibu, wakati ambapo umebomoa, wakati ambapo maisha yako yameharibika haribika, watu wengi wanatembea na maisha yaliyobadilika. Ni uwezo wa Injili na uwezo wa Injili tu unaweza kumfungua mtu akawe salama katika maisha yake. Jambo la pili ambalo tunaona Yesu ambaye Kristo amepakwa mafuta, anasema kwamba amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kuna watu wengine wamefungwa, viko vifungo vingi vimewafunga watu, familia zimefungwa, mamila yamewafunga, matambiko na maagano ya ukoo yamewafunga. Watu wengine hawawezi kufanikiwa katika maisha yao. Mtu mmoja alisema kwamba katika ukoo wao alikuwa anasali hapa, akasema mimi ndiye peke yake ambaye nimefika form 4 katika ukoo wote, kwa sababu adui ana vifungo mbalimbali ambao vinawafunga watu wasiweze kuona nuru, lakini ni nuru ya Injili. Yesu kazi yake anasema anawafunga waliofungwa katika vifungo vya kila namna. Viko vifungo vingi ambavyo vipo vimewafunga. Mabinti wamefungwa, wavulana wamefungwa, wamama wamefungwa, ndoa zimefungwa, vitu vyote adui amevifunga. Leo hii ukisimama uanze kuongea na kina mama 10, watakueleza matatizo walionayo katika ndoa zao, kwa sababu shetani leo hii anapigana na ndoa ili watu wasio na furaha katika maisha yao. Kwa hiyo Yesu amekuja. Haleluya! Hebu nyosha mkono wako mbariki Bwana. Yesu amefanya nini?
Amekuja kuwafungua. Biblia inasema kwamba amekuja kuwatangazia, haleluya, amekuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Unapolisikiliza neno la Mungu asubuhi ya leo, inawezekana unaweza kukumbuka vifungo fulani ambavyo viko katika ukoo wako, vifungo ambavyo vimekaa katika shughuli zako, vifungo ambavyo unashindwa kujiondoa, vimekukamata huwezi kujiondoa. Lakini asubuhi ya leo kuna ujumbe wa neema, ipo injili ya uwezo wa Mungu yenye kupenya, yenye kuvunja, yenye kuharibu, yenye kuondoa. Yesu anasema amekuja kukutangazia, anatangaza uhuru, anatangaza wale waliofungwa wapate kufunguliwa. Haleluya! Mahali hapa tunafungua, tunazungumza juu ya habari za Yesu anayetenda kazi. Hatuzungumzi juu ya Yesu aliyekufa, hatuzungumzi Yesu ambaye yuko msalabani. Tunazungumza Yesu ambaye amefufuka, ambaye yu hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Leo hii anajua maisha yako, anajua mwenendo wako, anajua jinsi unavyoishi, anajua upungufu wako, lakini injili ambao ni uwezo wa Mungu uletao wokovu umefunuliwa kwako asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Anasema kwamba kuwaacha huru vipofu kupata kuona tena. Usiogope. Watu wengi ukiona mjini, wengine wako kwenye magari, wengine wana vitambi, wamevaa suti, wanatembea, lakini ni vipofu. Mtu ambaye hajaona nuru ya Kristo, mtu yeyote ambaye hajafunguliwa na neno la Kristo ndani yake ni kipofu. Wanaenda bila kujua, wanaishi bila kujua, wanatembea bila kujua, kwa sababu wamefungwa. Kazi ya shetani mojawapo kubwa, anafunga watu wawe vipofu, wasiujue wema wa Mungu, wasijue ahadi za Mungu, wasijue upendo wa Mungu, wasijue huruma ya Mungu, wasijue amani ya Mungu, wasijue furaha ya Mungu. Watu wengi siku zote ni za huzuni, kwa sababu wamekuwa vipofu wa kujua kweli ya Mungu. Lakini Yesu anapokuja anaondoa ule upofu, tunaanza kuona tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema kuwaacha huru waliosetwa. Waliosetwa ni watu gani? Ni watu ambao wamekosa matumaini. Kule kwetu nilivyokuwa ni kule kijijini, namkumbuka mama aliyekuwa amesetwa. Alikuwa amefiwa na watoto wake wote. Kwa hiyo alikuwa anasema mimi ni mkiwa. Kwa hiyo ukimwona wakati wote amejikunyata namna hii, analia kila wakati. Utaona ana nyimbo za kujisikitisha. Sijui kama zilikuwa zinampa faraja. Amesetwa. Tunao watu wengi ambao wamesetwa. Hawa wanahitaji injili. Yesu amekuja, amekuja kuwaacha huru. Amekuja kuwaacha huru waliosetwa. Nataka nikwambie, si kusudi la Mungu uishi na huzuni kila siku. Si kusudi la Mungu uishi kwa kuvumilia katika yale unayovumilia. Si kusudi la Mungu utembee huku umeinama. Nataka nikwambie lipo tumaini. Yesu anazungumza hapa kazi zake alizokuja. Huwa tunazungumza juu ya habari za kazi zake, lakini kazi zote zimekuwa summarized hapa, zimewekwa hapa. Yeye tumeona kwamba amepakwa mafuta. Unaona jinsi ukisoma kitabu cha Luka, amebatizwa, ilikuwa sababu gani? Amejazwa Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Amejaribiwa na shetani na kumshinda shetani, ilikuwa sababu gani? Na kwamba shetani ana nguvu juu yake, ameshindwa, na sasa anasimama anasema nimekuja sasa. Hizo kazi ambazo tumeziona katika kitabu cha Luka ndio kazi tunaziona sasa. Tumesoma pale mbele katika mlango ule wa Luka pale mbele mstari wa 38 katika hiyo Injili asema akatoka katika sinagogi, unasikia? Akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni, mamaye mkwewe alikuwa ameshikwa homa kali, sio homa ndogo, homa kali. Napozungumza asubuhi ya leo, inawezekana una homa kali. Anza kuliamini neno la Mungu asubuhi ya leo. Alikuwa na homa kali. Biblia inazungumza hapa, anasema kwamba alikuwa na homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake, wakamwambia Yesu, tunaomba tusaidie. Akasimama karibu naye Akaikemea. Alienda, hakuacha pale pale. Biblia inasema kwamba kaenda. Magonjwa tunakemea, roho za magonjwa tunakemea, kwa sababu ni roho, ni vitu ambavyo vinatenda kazi. Tunakemea. Anasema akaikemea katika jina la Yesu. Anasema akaikemea ile homa ikamwacha, mara hiyo akaondoka akawatumikia. Kama ungekuwa umemwona dakika 15 zilizopita, sasa baada ya hapo akaondoka akaenda jikoni. Haleluya! Akaanza kupika, akawapikia chai, kifungua kinywa cha kwanza akawapikia chai, kwa sababu Yesu alipo Yesu, popote ambapo yupo Yesu uko uponyaji. Haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo nataka tujibu swali. Je, Yesu anaponya hata leo? Ndio swali ambalo nataka tujibu kwa pamoja. Haleluya. Je, Yesu anafungua hata leo? Kubali. Labda tumeona shuhuda za watu wengine, lakini Mungu katika kanisa hili anataka uanze kushuhudia wema wa Mungu kama kweli unakubali kwamba Yesu anatenda kazi hata leo. Je, swali letu, je, Yesu anaponya hata leo? Ndiyo. Tulipokuwa tunaokoka, huu ndio ulikuwa ujumbe. Tulikuwa tunaimba wimbo mmoja unasema hivi: sifa za Yesu mwana wa Mungu alipokuwa duniani, kila mahali aliokoa, aliponya hata na magonjwa, na hata sasa anaokoa, anaponya hata na magonjwa. Kwa muda mrefu watu wakikaa muda mrefu katika kanisa wanasahau hata haki zao. Shetani ameondoa imani ya uponyaji ndani ya watu wao, kwa sababu kwa muda mrefu wa maneno haya hajaingia ndani yao. Asubuhi ya leo nataka urudi tena. Kama umeokoka muda mrefu, kumbuka hizi ndio jumbe ambazo tulikuwa tunasikia. Yesu mponyaji, Yesu anayefungua, Yesu anayeleta huru, ndio Injili. Haleluya. Kwa muda mrefu leo hii katika makanisa yanasema makanisa ya kiroho hawahubiri uponyaji, wanaogopa kuhubiri uponyaji kwa sababu kwa muda mrefu wameomba, wanaona watu hawaponi. Haleluya, haleluya. Yesu tunayemhubiri yuko hai mpaka leo. Haleluya. Fungua katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari wa 8. Tunajibu lile swali letu. Waebrania mlango wa 13 mstari ule wa 8. Biblia unaweza kusoma mlandari 13:8.
Tasoma Waebrania
13:8.
13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Haleluya. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule tangu lini? Jana, leo na hata milele.
Leo, milele.
Yesu hajabadilika. Yesu hajabadilika. Uwezo wake haujabadilika, wala nia yake kwa ajili yetu haijabadilika. Unanielewa? Hajabadilika. Yesu ambaye tumemsoma katika Injili ya Luka, ambaye walimletea wagonjwa ambao walikuwa hawajaweza, walimletea wenye vifafa, walimletea watu waliopigwa na mapepo, Walimletea watu ambao ni wagonjwa, ambao ni wamelemaa, walemavu au walio paralyzed, wote waliokuja kwa Yesu, Biblia inasema kwamba aliwaponya. Na tunaona hizo kazi ziliendelea hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwa wale wanafunzi. Sasa je, nguvu zake zimepungua? Je, uwezo wake umepungua? Biblia inasema hapa Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nguvu zake hazijapungua. Yeye ni yeye, nguvu zake ni zile zile, uweza wake ni ule ule. Haleluya! Na nia yake kwa ajili ya kuwafungua watu iko vile vile. Siasa zinaweza kubadilika, falme zinaweza kubadilika, mazingira yanaweza kubadilika, vitu vyote vinaweza kubadilika, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nguvu zake ni zile zile, upendo wake ni ule ule, huruma yake ni ile ile, fadhili zake ni zile zile, ukuu wake ni ule ule, mamlaka yake ni yale yale, leo, jana, leo na hata milele. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo kama aliwaponya watu katika nyakati zake, kama akina Petro na Paulo waliponya wagonjwa kama alivyoagiza, kama wanafunzi wake baada ya Yesu kupaa mbinguni wakaendeleza kazi zile zile, vivyo hivyo hata leo yeye hajabadilika. Yeye hajabadilika. Kama nia yake ilikuwa ni kuwafungua watu, nia ile ile mpaka sasa ipo, aweza kufungua, anaendelea kufungua. Kama nia yake ilikuwa kuponya, leo anaendelea kuponya. Kama ni kuleta amani katika nyumba za watu na kuondoa nguvu ambazo zimewatawala, kazi yake ni ile ile. Yesu hajabadilika. Kwa hiyo basi, magonjwa kama ilivyo dhambi ni adui wa Mungu. Unasikia? Kama ambavyo Mungu, kama Yesu ambavyo hapendezwi na dhambi, dhambi hazimfurahishi. Kwa hiyo magonjwa pia, kama ambavyo dhambi ni adui wa Mungu, hata magonjwa ni adui wa Mungu. Kuna watu wanasema kwamba magonjwa yamsaidia mtu ili amwelekee Mungu. Huo ni uongo. Mungu Yesu, kwa sababu popote alipokwenda Yesu alifanya mambo yafuatayo. Aliwasamehe watu dhambi, pamoja, lakini pia aliwaponya magonjwa, lakini pia wenye njaa aliwapa chakula. Kwa hiyo magonjwa na udhaifu, nguvu za giza na mapepo ambayo yanakaa ndani ya watu sio mapenzi ya Mungu. Utashangaa Mkristo, wengine wameokoka usiku halali. Kwa watu wasiookoka ni kawaida yao, mapepo yanatembea usiku kucha, wachawi wanawanga kwenye manyumba, kwa sababu ni kazi ya Ibilisi. Magonjwa mengi ambayo watu wanayo yana nguvu za kipepo nyuma yake, yana nguvu za kipepo ndani yake. Vingine ni viini macho tu. Wakati mwingine Wakristo wameamini kwamba ni magonjwa, lakini ni viini macho. Magonjwa na dhambi ni adui wa, kama ni adui wa Mungu, vinatakiwa kuwa adui.
Wa maisha yako pia. Unatakiwa ukatae. Wewe si mrithi wa dhambi. Kama wewe sio mrithi wa, unajua wewe sio mrithi wa dhambi, pia wewe sio mrithi wa magonjwa. Kwa hiyo magonjwa na dhambi ni kazi za shetani, kamwe haiwezi kuwa kazi ya Mungu. Sema amen. Nirudie tena. Nimesema hivi, magonjwa na dhambi ni kazi za shetani, kamwe haiwezi kuwa ni mapenzi ya Mungu. Fungua katika Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Tuanze pale 37. Jambo lile ninyi mnalijua, lililonenwa katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo. Unakumbuka? Baada ya ubatizo aliohubiri Yohana habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta katika Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wa kumtundika mtini. Ule mstari wa 38 anasema kwamba ni habari juu ya Yesu mpakwa mafuta au Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, jinsi Mungu alivyomtia mafuta akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo magonjwa ni maonezi. Unasikia? Magonjwa ni maonezi kutoka kwa shetani. Hapa tumesoma jinsi ambavyo hapa mwandishi anazungumza, anasema tunazungumza habari za Yesu wa Nazareti, jinsi ambavyo amepakwa mafuta na nguvu. Kwa hiyo alitembea katika vijiji na katika miji, katika Yerusalemu na maeneo yote ya kando kando, anasema kwamba akitenda kazi njema. Kwa hiyo tunapoponywa, tunaposamehewa dhambi, tunapoponywa magonjwa, ni kazi njema za Yesu Kristo. Kokote Yesu alikokwenda alitenda kazi njema. Kazi njema popote alipoingia katika mji, watu walishangilia, walipona magonjwa yao, walisamehewa dhambi zao, wakafurahi, kwa sababu kokote alikokwenda, na hata sasa kokote anapokwenda, injili ya kweli inapohubiriwa lazima ilete kazi njema katika watu. Lazima ilete kazi njema katika watu. Magonjwa ni matokeo ya dhambi ya Adamu. Dhambi na magonjwa vinaenda pamoja. Baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, kila Kiliharibika. Lakini kwa njia ya magonjwa iko nguvu ya mauti nyuma yake, iko nguvu ya mauti ndani yake. Kwa hiyo shetani baada ya Adam kuanguka akaleta hii nguvu ya mauti ndani ya watu. Ili nguvu ya mauti iweze kufanya kazi, inaingia kwa njia ya magonjwa na udhaifu na mapepo na manguvu ya giza. Yote haya yako pamoja. Kwa hiyo baada ya anguko, baada ya Adam kuanguka katika dhambi, magonjwa yalifuata. Yuko mhubiri mmoja ambaye anaitwa William Branham, alipata ufunuo mkubwa juu ya nguvu ya magonjwa. Anasema hivi, huko nyuma Mungu aliumba vitu vyote vilikuwa vyema, na ndio Biblia inavyosema. Wakati wa uumbaji inzi walikuwepo, walikuwa hawana magonjwa ya kuambukiza homa za matumbo. Mbu walikuwepo, lakini walikuwa hawezi, ndani yake hakukuwa na plasmodium inayosababisha magonjwa. Walikuwa ni wadudu wazuri tu Mungu aliwaumba. Lakini baada ya anguko kuna vipepo vya magonjwa pamoja viliingia vikawa viini katika wale wadudu. Ndio maana leo hii virus zimegeuka zinawaumiza watu. Leo hii mabakteria yameinuka mabaya mabaya yanaumiza watu. Ukienda hospitali, waganga na matabibu wanahangaika na mavirus, wanahangaika na mabakteria ambayo yanawashambulia watu, wanahangaika na maprotozoa yanayoharibu watu. Lakini nyuma hizi vitu vyote iko roho. Ndio maana Yesu popote alipokwenda alikemea, kwa sababu alijua magonjwa nyuma yake iko roho ya mashambulizi ambayo inawaondolea watu uzima ili kifo kiweze kutokea katika maisha yao. Kwa hiyo anguko la Adam lilisababisha mambo mabaya mengi. Lilisababisha mambo mabaya mengi kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo magonjwa yana uhusiano kamili na dhambi, yanatenda katika sheria ya dhambi na mauti. Kwa mujibu wa Warumi 8 mstari wa 2, iko sheria inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo dhambi wakati wote, ndio maana katika Injili ya katika Warumi anasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi vinaenda pamoja. Kwa hiyo Biblia inazungumza kwamba baada ya anguko vitu vingi vilifuata. Amani iliondoka, furaha iliondoka. Watu wengi ukiwaona siku hizi wako hivi tu, wamama wako hivi, hawana majibu ambayo yako wazi, wababa hawana majibu yaliyo wazi kwa sababu ya dhambi. Ashukuriwe Mungu kwa ajili yako asubuhi ya leo. Unaisikia ujumbe huu, Yesu amekuja kutuweka huru na mambo haya yote. Haleluya, haleluya. Kwanza anatusamehe dhambi tunapomwamini na kutubu. Dhambi inatutenga na Mungu, dhambi inatuondolea furaha na Bwana. Dhambi, mtu ambaye kama naishi huwezi kuwa na ujasiri wa kuwepo katika nyumba ya Mungu, kwa sababu dhambi na kuondoa na uwepo wa Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu tunapomwendea Mungu ana uwezo, anatusamehe dhambi, damu yake inatutakasa na dhambi zote. Lakini zaidi ya hapo, Biblia inasema kwamba anaponya magonjwa yetu. Kwa hiyo tumeona dhambi, magonjwa yalitambulishwa kwetu kwa sababu ya dhambi iliyofanyika, na kama ambavyo tumesema ni kazi ya shetani. Shetani ndiyo asili ya magonjwa. Hebu fungua katika Yohana 10:10. Yohana 10:10. Shetani ndio asili ya magonjwa. Anasema hivi, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Matatu. Moja, anaiba. Kuna vitu vingi vimeibiwa katika maisha yako ambavyo ni haki yako. Kama usiposimama vizuri na Bwana utaendelea kuibiwa. Vitu vingi vimeibiwa. Furaha inaibiwa. Shetani akiona watu mume na mke wana furaha, anaingiza chuki. Watu wanaanza kugombana, anaiba furaha ya nyumba ile. Umefanikiwa kazini kwako, wanakuja watu wanaondoa furaha. Kutakuwa na vitu ambavyo vinatokea. Biblia inasema kwamba kazi yake ni kuiba. Una watoto, haleluya, shetani anataka kuwanyang'anya mikononi mwako ili aweze kutumikia ulimwengu. Biblia inasema kwamba kazi ya shetani moja, haleluya, kazi yake si njema. Haleluya. Tumesoma juu ya habari ya Yesu kwamba Yesu analeta habari njema. Kokote alikokwenda alitenda mema, lakini shetani anaitwa ni mwizi. Kazi yake kwanza ni mwizi. Kazi yake kwanza anasema ni nini? Ni mwizi. Anasema kwamba mwizi haji ila aibe. Unaponisikiliza, anza kugundua, mwambie Mungu, na anza kuona vitu ambavyo vimeibiwa nyumbani kwangu, vitu ambavyo vimeibiwa katika familia yangu, vitu ambavyo adui ameiba. Sasa anayeiba si mtu. Wakati mwingine umewalaumu watu walioiba vitu fulani, huoni furaha katika maisha yao. Unaona huna furaha. Wako watu wengi wanasema kwamba niishi hivi hivi tu, sasa nifanyeje kwa sababu Mungu amenipa. Huwezi, hawafurahii maisha. Lakini kwa sababu adui anayesema ye shetani, anasema Yesu alimwonyesha shetani kwamba ni mwizi, anaiba, anaiba afya yako. Badala ya kuwa mzima ufurahie wokovu, shetani anaiba. Una vipindi vichache sana nyumbani kwako, siku 360. Kama huna furaha labda ni siku sijui mwezi mmoja tu, lakini vipindi vyote ulivyo navyo ni vya huzuni. Umelala, watu wengine halali usingizi. Kama upo hapa asubuhi ya leo hulali usingizi, leo ni mwisho. Haleluya. Kama upo hapa huoni furaha katika maisha yako, asubuhi ya leo tumemgundua shetani amekuibia furaha yako, amekuibia amani yako. Anatumia magonjwa kuondoa furaha na vimateso na homa za usiku ambazo zinatembea katika maisha yako. Biblia inasema kazi ya shetani, hizi ndizo kazi za shetani. Anasema kwamba kazi ya shetani, anasema kwamba haji, hafanyi jambo lingine ila aibe, achinje na kuharibu. Anapenda kuharibu. Anapenda kuharibu nyumba yako, anapenda kuharibu maisha yako. Vijana wengi walikuwa wazuri, kwa kutokujua shetani alipowavaa maisha yao yameharibika. Wababa wengi walikuwa wazuri, walikuwa wanarudi nyumbani mapema, wanaleta furaha, lakini shetani amewavaa, wamefanya nini? Wameharibika. Shetani unapolia usiku, kama hapa panauma, unapolia na una uchungu, unapolia kila siku, unapokaa kwa huzuni, shetani na mapepo yake sema yanafurahia huzuni yako, yanafurahia mashaka yako. Haleluya. Yesu anasema, asema mimi, nasikia anasema mimi, ule mstari wa 10, na alikuja ili wawe na nini?
Wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele. Maana yake nini? Tukijaza hiki kikapu hiki, kama tunajaza mahindi tusema tele. Je, yakiishia hapa ni tele? Yakiishia hapa ni tele? Yakiishia hapa ni tele? Yakijaa na kufanya nini? Tunapomwaga na kumalizika tunafanya nini? Tele. Yesu anapoleta anasema nalikuja ili wawe na uzima. Uzima unaozungumzwa hapa ni uzima wa kiroho, amani na Mungu, msamaha na Mungu. Uzima wa kwanza kwa kumjua Yesu ni uzima wa kwanza. Uzima wa pili wa afya yako. Mungu anataka uwe na afya tele. Mhubiri mmoja anaitwa John Wimber alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuombea wagonjwa, anasema endeleeni kuombea wagonjwa, ukifikia 50 labda hapo seme umeshindwa. Haleluya! Kwa sababu inajenga imani. Haleluya! Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu anapoona tunashughulika na kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida, haijalishi kama leo hatapona, lakini tunaendelea kwa sababu ni mwaminifu, watapona magonjwa yao. Watu wengi wamekuwa wakiomba, anaomba kidogo, au yeye mwenyewe anahangaika, leo yuko kwa nabii yule, leo sijui kwa nani, leo kwa nani. Asubuhi ya leo nataka kuambia wewe mwenyewe una neno ambalo nimekupa asubuhi ya leo kwamba Yesu alikuja ili uwe na uzima tele. Kwa hiyo kuanzia sasa uanze kuamini uponyaji katika maisha yako, uamini kwamba Mungu anaponya. Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima tele. Tunaposema kuna utele katika nyumba ile, tunamaanisha kwamba watoto wanakula na kusaza, sivyo? Kula na kusaza, unaelewa? Asubuhi ukienda kwenye jalala lao unaona wametupa vyakula mle ndani, mna utele, wanaweza kula na kufanya nini? Na kusaza. Ndio maana Biblia inasema kwamba nalikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Yesu anapokuja kufanya mambo katika kwetu hafanyi vitu nusu nusu. Yesu anapokuja katika maisha yetu anafanya katika ubora wa hali ya juu, anafanya katika ubora ulio juu katika maisha yetu. Wokovu tunaozungumza, mara nyingi tumezungumza kwa kiwango kidogo, tunazungumza kusamehewa dhambi, tunazungumza kuhusu furaha, lakini Yesu tukimwangalia anataka utele katika maisha yako. Anasema alikuja ili wawe na uzima tele, kisha wawe na utele. Kama tulivyoona, kazi ya shetani ni kuiba, kuua. Anafurahi sana watu wanapokufa. Watu wanakufa bado wangali vijana. Furaha sana kwa shetani, na hasa wanapokufa bila kuokoka, kwa sababu kazi yake ni kuua. Anafurahi sana nyumbani kwako kama kila siku wewe ni hospitali. Anafurahi sana. Tuko pamoja? Anafurahi. Anasema alikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Tumeona anavunja. Fungua katika waraka wa Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza mlango wa 3. Tulisoma ile wiki nyingine pale. Mstari wa 8. Anasema hivi: kwa kusudi hili mwana wa Mungu Alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kazi za shetani ziko katika maeneo mengi. Liko eneo la dhambi ambalo watu wengine wanakamatwa nalo. Yesu alikuja kuzivunja kazi ya shetani ili watu wamche Mungu na kumwelekea Mungu. Tumeona kazi ya shetani hapa ni magonjwa na mambo yote ambayo tumetaja. Biblia inasema kwamba Yesu alidhihirishwa ili afanye nini? Azivunje kazi ya shetani. Tumeona pale mwanzoni kwamba Yesu amepakwa mafuta, na tumeona pale mwanzoni kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Tumeona kwamba kuwafungua wote waliofungwa, kuwaacha huru wale ambao wamesetwa. Ndivyo tumesoma. Kwa hiyo hebu unapomwangalia Mungu, umwangalie Mungu kwamba anapoleta uhuru zaidi ya kutuokoa, zaidi ya kutujaza Roho Mtakatifu, anataka kutuponya na laana ya magonjwa, na nguvu za magonjwa, na nguvu za mapepo, nguvu za kivinyamkela, laana za mashetani, laana za ukoo, maagano mbalimbali ambayo yaliingiwa katika ukoo wako wewe bila kujua. Yesu anapenda kuvunja vitu vyote, vitu ambavyo inawezekana katika maisha yako umejihusisha navyo, vitu ambavyo waganga walikupa au manabii wa uongo wamekupa. Hivi vyote havina uhusiano na neno la Mungu, lakini Biblia inasema kwamba Yesu alidhihirishwa ili aweze kuzivunja kazi za shetani. Magonjwa na dhambi hayampi Mungu utukufu. Unasikia? Magonjwa na dhambi havimpi Mungu utukufu. Wewe unafikiri kwamba Mungu huwa anafurahia sana anapoona mwezi mzima umelala? Mungu anasema kwamba anafurahi, mwanangu kule amelala, amepigwa vibaya, nafurahi. Unafikiri Mungu anapewa utukufu namna hii? Ndio maana magonjwa lazima tukatae, kwa sababu hayampi Mungu utukufu. Haleluya. Wala magonjwa hayawaleti watu karibu na Mungu, ila yanawaondoa watu. Wanasema kwamba Mungu gani huyu? Mungu gani anasema anatupenda? Yanawaondoa, yanafanya watu wamtilie shaka Mungu na neno lake. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayewaleta watu kwa Mungu, sio magonjwa. Roho Mtakatifu ndiye anawavuta watu. Roho Mtakatifu, roho wa upendo, roho wa amani, ndiye anawaleta watu kwa Yesu. Lakini magonjwa hayampi Mungu utukufu. Kama unavyoichukia dhambi, unatakiwa uchukie magonjwa kabisa. Kuna mama mmoja alisema kwamba huu ndio ugonjwa wangu. Huna ugonjwa wewe, ugonjwa ni wa shetani. Tumesoma katika Zaburi 103. Asema akusamehe dhambi zako zote. Haleluya. Akuponya magonjwa yako yote. Si ndio tumesoma? Kwa hiyo kwanza anatusamehe dhambi, lakini Biblia inasema kwamba akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Tumesoma katika Mathayo 8 mstari wa 17, anasema ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya kwamba mwenyewe alitwaa udhaifu wetu wote na kuponya magonjwa yote. Kwa Yesu wokovu unaenda mambo mawili.
Tunapookoka kuna mambo linalofuata, kuna faida za wokovu. Faida ya pili ni kuponywa magonjwa. Haleluya. Ili timie neno ambalo nabii Isaya alisema katika Isaya 53 kwamba mwenyewe alitwaa udhaifu wetu. Yesu yupo kutwaa udhaifu wetu. Yesu yupo kutoa magonjwa yetu. Yesu yupo kutufungua na kutuweka huru. Yesu yupo kuondoa mapepo na nguvu za giza. Yesu yupo kuondoa nguvu zote ambazo zimekalia katika muda mrefu. Wewe ulisema ni ugonjwa wako, ulisema ni kawaida yako, lakini Biblia inasema kwamba akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Hiyo ndio Injili. Huo ndio uwezo wa Injili. Kwa hiyo tunapomwamini, anza kujenga imani. Kama unapitia katika maeneo fulani ambayo unaona haya si ya kawaida, anza kupitia imani. Usikubaliane na hali ulionayo. Unafikiri kwamba ndio kawaida, maana umezoea, ambako umezoea, unaona ni kawaida, unaona ni haki yako. Magonjwa sio haki yako. Haleluya. Yamekuja kwa yule mwizi ambaye anakuharibu. Haleluya. Ni laana ya shetani, ni laana baada ya anguko. Lakini Biblia inasema kwamba mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo Yesu amekuja, na yeye tumejifunza pale mwanzoni kwamba yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Anza kufurahia, anza kushangilia, anza kumfurahia Mungu. Umuone Mungu katika hali hiyo kwamba Yesu ni Yesu mponyaji. Kuna jina moja analoitwa, anaitwa Yehova Rafa. Ndipo tunaposoma katika Kutoka 8:26, anaitwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye, na jina lake katika Kiebrania anaitwa Yehova Rafa. Haleluya. Anaitwa nani? Yehova Rafa. Anasema kwa sababu mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Umeteseka muda mrefu mpaka sasa huamini. Na hasa tukiwa tumekaa muda mrefu kanisani, tumezoea maneno ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba labda yanafaa watu wengine, lakini ahadi hizi ni kwa ajili yako. Imani yangu iweze kujengeka, imani yangu iweze kujengeka. Umwangalie Mungu kwamba yeye ni Yehova Rafa. Anasema kwa sababu mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Hebu simama hapo ulipo. Hebu muadhimishe Mungu, muabudu Mungu.